Habari ya propaganda, ngoja nikwambie brother, kuna vyombo nchi na vyombo. Yaani unaona sisi hapa akili yetu tujanganye wa Tanzania. Unajua kuna TRA au ufahamu?
Najua.
Kwa hiyo sisi tukae tujiongopee kwa TRA, tuwaambie ili kesho tuletee nani yao. Brother, umefikiri sawa sawa kabla ya kuuliza swali?
Nimeuliza sawa sawa.
Ah, umefikiri kuuliza haina shida, umefikiri kabla ya kuuliza?
Nimeuliza sawa sawa.
Kuna vyombo ndugu yangu, nchi na vyombo. Vyombo ambavyo vinasimamia sheria. Nchi hii huwezi kukaa ukasema sisi tumecollect bilioni 1 alafu uongope kwa interest ya ushabiki. Hii tunataka kuachieve nini? Tumekupa figure, sasa unakataa data brother. Umeambiwa wanachama ni 34,000. Piga hesabu mara 31,000 pia hutaki. Sasa tukulazimishe, maana sasa tukulazimishe. Okay, tumechukua mkono wa kulia tumeweka mkono wa kushoto. Wewe unaonaje? Maana tumekuwekea 34,000, umeambiwa mpaka wanaume wako wangapi, mkoa gani wako idadi gani, wanawake wako wangapi, age zao, umetajiwa number by number. Ndio maana nisema no research, no data, no right to speak. Unakuja huyo mtu kutoka ICT huku akiingia huku. Okay, sasa kwa bilioni 1 basi yako wewe na makolo wenzio.
Tuendelee. Endelea bana.
Mimi nilikuwa swali langu ni moja. Inawezekana imekuwa ni mafanikio kwa klabu kuweza kukusanya 1 hiyo bilioni,
Jamani, hatujamaliza press, ngoja malize last question.
Just the last question.
Aha.
lakini tumeona jinsi usajili ulivyokuwa unafanyika katika maeneo ambayo mara nyingi timu ambayo inakwenda kwenye mechi maeneo hayo, alafu unafanyika usajili kupitia wanachama wa eneo hilo. Je, hamuoni kama kuna nafasi ya kuongeza hiyo balance ya kupitia usajili endapo itafanyika kwa upana zaidi katika nchi ili iweze kuingiza pesa nyingi zaidi kuliko hivi sasa ambavyo inakwenda kupitia mikoa ambayo timu inacheza au yale maeneo ambayo timu inakuwa?
Nijibu tuende. Yes, nijibu. Wewe jibu si.
Hebu kakangu liweke vizuri ile swali.
Yaani kwa sasa mafanikio imekuwa ni kukusanya 1.07 bilioni kwa maana ya usajili.
Jamani, na ndugu zangu naomba kidogo basi.
Lakini tunaangalia inawezekana Yanga ikasajili au ikapata pesa zaidi ya hiki ambacho kimefanyika sasa. Kwa sababu sasa tumeona mara nyingi imekuwa usajili unafanyika katika maeneo yale ambayo timu huwa inakwenda. Kwa tunaona watu wanasajili na hata mlikuwa mkishiriki kwenda kuhamasisha. Je, hamuoni kuna nafasi ya kupanua aina hii ya usajili kupitia maeneo yale mengine ambayo hamjafika? Mfano sasa hivi imekuwa ni sehemu ambayo mpira unachezwa ndio unakuwa uhamasishaji kwa maana ya kupitia hamasa ya mechi. Je, hamuoni mnatakiwa kutanua? Kuna sehemu zingine mfano mechi haziendi, lakini kuna wanachama wa Yanga.
Swali zuri sana naeka na nikuhakikishie wewe na wanayanga wanaonisikiliza, mpango huo upo na tulikuwa nadhani kama si wiki ijayo tutaanza kufanya hiyo uhamasishaji katika mikoa, na tutaongozana na timu ya wataalamu hawa tukitengeneza hype kubwa huko mikoani, na hatutaishia hapo kwa sababu kuna mkoa mfano hamna ligi, ndio msingi wa swali lako. Katavi, Simiyu, Manyara. Je, Yanga haitaki wanachama huko? Maana mnaenda sehemu kuhamasisha sehemu ambayo timu ndio kucheza mechi za ligi kuu. Tunao mpango huo na tutakuja na program maalum ya kumfikia kila mwananchi wa nchi hii. Tutakwenda hadi wilayani. Mimi kusema kweli, Mungu akiniwezesha msimu ujao nitaomba kina Senzo kwenye mpira nitakuwepo kama msemaji, lakini nataka nijikite katika mradi huu ambao utakuja kutuachia alama baadaye. Yaani mimi ningekaa zaidi kwenda huko Kahama kuhamasisha watu, kwa sababu wakati huo Yanga atakuwa anapiga piga watu huku, mimi napiga maneno Korogwe, nimetoka huko naenda Ngorongoro, nikitoka huko ndio na bilioni 1 ile ya GSM inawauma hiyo hiyo. Asanteni jamani.
Asanteni bana.